Nataka tuangalie neno, tutasoma scriptures kadhaa, alafu nitapeana focus pia tuombe. Tuanze na Waefeso chapter ya pili. Tuanze na Waefeso chapter ya pili pale mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, "For it is by grace you have been saved through faith, and it is not from yourselves, it is the gift of God, not by works, so that no one can boast. For we are God's handiwork, created in Christ Jesus to do the good works which God prepared in advance for us to do." Then turudi nyuma katika Wakorintho wa pili chapter ya 12. Turudi katika Wakorintho wa pili chapter ya 12 mstari wa 12. Ni Paulo anasema haya maneno, anasema ya kwamba I persevered in demonstrating among you the marks of a true apostle, including signs, wonders, and miracles. I persevered in demonstrating among you the marks of a true apostle. Nilivumilia ili nikaweza kuthibitisha kwenyu. Hizo ni ishara za kimitume. Na hiyo Biblia inasema ya kwamba ni ishara, miujiza na mambo makubwa. Then ya mwisho tuangalie kitabu cha Wagalatia. Taenda mbele kidogo tu, just the next book. Wagalatia 2 mstari wa 9. Tuanzie pale 6, tuanzie 6. As for those who were held in high esteem, whatever they were makes no difference to me. God does not show favorism. They added nothing to my message. On the contrary, they recognized that I had been entrusted with the task of preaching the gospel to the uncircumcised, just as Peter had been to me, had been to the circumcised. For God, who was at work in Peter as an apostle to the circumcised, was also at work in me as an apostle to the Gentiles. James, Cephas, and John, those esteemed as pillars, gave me and Barnabas the right hand of fellowship when they recognized the grace given to me. They agreed we should go to the Gentiles and they to the circumcised. All they asked was that we should continue to remember the poor, the very thing I had been eager to do all along. Praise the name of the Lord. Hapo tumeanza katika kitabu cha Waefeso. Tumeona ya kwamba Paulo aligundua na akawa na ukweli wa jambo hili ya kwamba tumeokoka ama sisi huokolewa kwa neema kupitia imani. Praise the name of the Lord. Paulo ndiye ametufunza sana mambo yanayohusiana na neema. Neema ni uweza wa kiungu ambao unafanya kazi ndani yetu, ama ni nguvu za kiungu ambazo hufanya kazi ndani yetu. Na Paulo akaangalia mambo ambayo alikuwa amepewa uwezo wa kuyafanya, na akajua ya kwamba sio kwa nguvu zake na sio kwa uweza wake, ni kama kuna uweza mwingine ambao unamwezesha kufanya hayo mambo. Na ndiposa akasema ya kwamba tumeokolewa kwa neema. Praise the name of the Lord. Kazi ya neema kwa yule mtu ambaye ameokoka, maana baada ya kuokoka tunatawala ama tunafanya kazi in that new dimension ya wokovu kwa neema, sio kwa uweza wetu. Yeyote ambaye anamkiri Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake anapokezwa neema, na hiyo neema ndiyo ambayo inamwezesha kutembea na kufanya kazi kulingana na sheria, kulingana na makusudi ya kiungu. Praise the name of the Lord. Na Mungu huwa anaitegemea hiyo neema katika kuthibitisha uweza wake na maisha ya watu wake. Haleluya. Na nitaka tuweze kuomba ya kwamba hiyo neema ambayo Mungu hutukirimia wakati tumepokea wokovu, wakati tumekiri ya kwamba yeye ndiye Bwana katika maisha yetu, hiyo neema ina kazi yake. Praise the name of the Lord. Na kazi moja ya hii neema ni kutusaidia wakati tumekumbana na mambo ambayo yanatulemea kutokana na udhaifu wetu kama wanadamu. Hiyo neema ndiyo ambayo hu take over udhaifu wetu, hu overshadow ama hufunikia udhaifu wako kama mwanadamu. Praise the name of the Lord. Jambo la pili ni kwamba hiyo neema inaweza kuthibitisha uweza wa kiungu ndani yetu. Haleluya. Tumeona katika Wakorintho wa pili chapter ya pili, chapter ya 12 mstari wa 12 ya kwamba Paulo alijitahidi ili kuweza kuthibitisha hiyo neema kwa ishara na miujiza na mambo makubwa. Praise the name of the Lord. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba wakati Paulo aliokolewa, alikombolewa, tunajua kazi yake huko ambayo alikuwa anafanya ya kuangamiza manabii, kuangamiza wale ambao wanamwamini Mungu. Kisha baadaye Mungu amemkomboa na amemleta katika ufalme huu. Kwa hivyo Paulo alikuwa na udhaifu wake, alikuwa na so many limitations, na ndiposa anasema nilijikakamua, nilijitahidi kwa hiyo neema niweze kuthibitisha ukuu wa Mungu kwa ishara na miujiza na mambo makubwa. Haleluya. Na kanisa la mitume ambalo Paulo alisimamia liliweza kuwa ni la ishara. Kanisa la kimitume ni la ishara, ni la miujiza. Praise the name of the Lord. Kanisa la kimitume ni kanisa la watu ambao wanapenda kukaa uweponi mwa Bwana. Ni kanisa la waombezi. Ni kanisa ambalo linapenda Mungu kuonekana kila wakati. Na ataonekana kwa njia gani? Kwa ishara na miujiza na mambo makubwa. Praise the name of the Lord. Every time Mkristo mwanadamu amekombolewa na amefanyika kuwa Mkristo, kuna neema ya kiungu ambayo iko ndani yake, na kazi ya hiyo neema ni kuthibitisha kwa ishara, ni kuthibitisha kwa miujiza, ni kuthibitisha kwa mambo makubwa uweza wa kiungu ambao unafanya kazi ndani yake. Haleluya. Wewe vile umekaa na Mungu, Desire ya Mungu ni ya kwamba utafika hiyo level ya yeye kuweza kuthibitisha uweza wake. Hallelujah. I know our God in heaven, he is always so excited when he finds an opportunity to demonstrate his great power, his great abilities through them that seek him, through them that love him. That's why Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho ya kwamba kwa wale ambao wanampenda Mungu bado ataendelea kuthibitisha mambo makubwa ambayo haijaonekana. Hallelujah. Things that no eye has seen and things that no ear has heard, wala haijaingia katika moyo wa mwanadamu. Neno la Mungu linasema hayo ndiyo mambo Mungu amewawekea wale wampendao. Glory to God. What does that mean to us? Ni ya kwamba bado kuna mambo Mungu anatamani itapata kuthibitika. Tuachane na yale yalitendeka yamenakiliwa katika Biblia. Bado hata katika majira yetu, in our times, katika majira haya tunayoishi, kuna mambo yamefichika katika moyo wa Mungu. Tuachane na yale Paulo anasema alijitahidi ili aweze kuthibitisha nguvu na uweza wa Mungu kwa ishara. Pia nasi katika majira tunayoishi tunapaswa kukaa kama Paulo na tujitahidi ili tuweze kuthibitisha ukuu wa Mungu kwa ishara na miujiza na mambo makubwa. Praise the name of the Lord. I still believe bado kuna ishara za kiungu ambazo hatujaziona, ambazo Mungu anatamani ataweza kuzitimiza na wale wampendao. Amen. Bado ninajua kuna siri za kiungu ambazo hazijafunuliwa, ambazo Mungu ametamani atapata kuzidhihirisha, atapata kuzifunua na wale ambao wampendao. Kile ninaomba ni ya kwamba asubuhi ya leo sisi wote tuwe partakers wa hii neema ya kuthibitisha. Haleluya. Kuna neema ya kuthibitisha. Mtu aseme kuna neema ya kuthibitisha. Kuthibitisha kwa kizungu ni kuprove. There is a grace that proves that indeed you are a son of God. There is a grace that proves that indeed you are a child of God. Kuna neema ya kuthibitisha ya kwamba wewe ni muombezi. Haleluya. Na hiyo ni wakati umefanya maombi na umeombea jambo fulani na umemwaminia jambo fulani, ishara zinaanza kutendeka, mambo makubwa yanaanza kutendeka, unaanza kupokea majibu, sio kwa kupokea tu, bali ni kwa kuthibitisha. Haleluya. Ukiombea mtu ambaye ni mgonjwa, anapokea uponyaji na ule uponyaji unathibitishwa. Ni vile ambavyo Paulo, haleluya, waliweza kuwa wanafanya maombi. Ni vile Petero na Yohana waliweza kumtangazia yule kiwete, praise the name of the Lord, ya kwamba hatuna mambo mengi wala hizo pesa unazozitamani, lakini kile tunacho tutakupatia. Haleluya. Kile walikuwa nacho ni neema, uweza wa kiungu ambao wakimtangazia kiwete atasimama. Na kwa sababu Mungu, hebu tuangalie katika wa Matendo ya Mitume, maana hili neno limenipata tu. Matendo ya Mitume chapter ya 14, Matendo ya Mitume chapter ya 14 pale tu mstari wa 3 inasema hivi: So Paul and Barnabas spent considerable time there, speaking boldly for the Lord, who confirmed the message of his grace by enabling them to perform signs and wonders. Praise the name of the Lord. My point is, who confirmed the message of his grace. Ni Mungu ambaye alikuwa anathibitisha ujumbe wa neema, ile message ya neema iliyokuwa inahubiriwa na Paulo, ile gospel ya neema, injili ya neema ambayo Paulo alikuwa anahubiri, ni Mungu aliyeweza kuidhibitisha. Aliithibitisha kwa njia gani? Kwa kufanya ishara, haleluya, kwa kufanya miujiza na kwa kufanya mambo makubwa. Glory be to God. You are also a partaker of this grace. In Jesus' name. I want to pray for all of you that God of all graces will grant you this grace by the time you get out of this altar, because you came to dwell and to receive from God. Hallelujah. You sacrificed your time, your energy, your resources to come and be with the Lord on this altar. And one thing I know we always receive is that grace ambayo huandamana nasi pahali popote tunaenda, ikithibitisha, hallelujah, ya kwamba tulikutana na Mungu. And one thing I always desire ni ya kwamba tusiende kushuhudia ushuhuda ambao hauna ishara. Kusema tulikutana na Mungu haijatosha. Lazima huyo Mungu ambaye tulikutana na yeye apate kuthibitishwa, haleluya, kwa mambo makubwa. Don't just convince somebody that I met God on the mountain. Desire that God to be seen. Hallelujah. Ukianza kuonekana ukitenda mambo ambayo ni zaidi ya uweza wako, hapo ndipo watu watajua ya kwamba ulipokea neema. Haleluya. Ulipokea kitu tofauti uweponi mwa Bwana. Na ninaomba katika jina la Yesu kila mmoja akaweza kupokea hiyo neema katika jina la Yesu. It is called the grace of miracles, the grace of signs and the grace of wonders. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Tunaona alimpokeza Paulo hiyo neema. Yesu Kristo, ukisoma katika Kitendo cha Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume, inasema ya kwamba pahali popote Yesu Kristo alienda, situmalizie, haleluya, alitenda kwa uweza wa kiungu ambao ulikuwa ndani yake. Haleluya. Alitenda mema sio kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Hapana. Alitenda mema makubwa kwa sababu ndani yake kulikuwa na uweza wa kiungu ambao ulikuwa unathibitisha identity yake kama mwana wa Mungu. Hata wewe kuna neema ya kiungu ambayo hutawala ndani yako, ambayo ina uwezo wa kuthibitisha, hallelujah, that you are called as a son of God. You are called as an intercessor. You are called as a man of God. You are called as a woman of God. And we pray that that grace will be activated in Jesus' mighty name. Kama haijakuwa manifested into its fullness, tunaomba ianze kuwa manifested katika jina la Yesu. Majira tuombe ifike mwisho ya watu kushuhudia pasipo ishara. Kama kanisa la kimitume ni la ishara, tunapaswa kuandamana na ishara za kiungu hata katika maombi na maombezi. Tunapaswa kuandamana na ishara na miujiza hata katika mambo yote ambayo tunayoyafanya, katika biashara, katika jamii, huko katika mitaa, huko sokoni. Kanisa la kimitume liliandamana na ishara, na tunaomba katika jina la Yesu hiyo neema ya kuthibitisha ishara ianze kufanya kazi ndani yetu katika jina la Yesu. Tumalizie na maombi haya Katika jina la Yesu. Maana ninajua haya ndiyo maombi ya majira haya katika jina la Yesu. Haya ndiyo maombi ya majira haya katika jina la Yesu. Pahali popote tutakaposimama, Mungu ataonekana katika jina la Yesu. Nataka tujumuike kwa pamoja katika maombi haya katika jina la Yesu, na tuombe pahali popote tutakapokuwa, hata katika maombi na maombezi. Wacha Mungu adhibitike, wacha nguvu za Mungu zionekane, wacha ukuu wa Bwana uonekane katika jina la Yesu. Haya ndiyo maombi ya kujiombea. Haya ni maombi ya kujiombea, out of a desire, out of a desire ya kwamba Mungu aonekane katika jina la Yesu. Wangapi kila wakati wanaomba ya kwamba Mungu ataonekana? Wangapi wanaomba wakienda kazini mahali wameajiriwa ya kwamba Mungu ataonekana? Wangapi huwa wanatamani wakifungua biashara zao Mungu ataonekana? Wangapi wanatamani katika kazi ya mikono yao Mungu ataonekana? Tuombe leo katika jina la Yesu, Mungu ataonekana, uweza wa Mungu utaonekana, ukuu wa Mungu utaonekana katika jina la Yesu. Ni kwa neema tumeokolewa, na hii neema ni ya kuthibitisha uweza wa Mungu, ni ya kuthibitisha ukuu wa Mungu katika jina la Yesu. Mambo ambayo yamefichika, unaomba katika jina la Yesu yapate kuthibitishwa na neema hii, yapate kuthibitishwa na neema hii katika jina la Yesu. Utajiri wa kiungu upate kuthibitishwa na neema hii katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Identity ya kiungu ndani yetu ipate kuthibitishwa na neema hii katika jina la Yesu. Tunaomba mwito wa kiungu ndani yetu upate kuthibitishwa na neema hii kwa jina la Yesu. Tunaomba leo, tunaomba leo, ewe Bwana, tunaomba leo, tunaomba leo utujaze na hii neema, utujaze tena na hii neema, utujaze tena na hii neema ya kuthibitisha, neema ya kuthibitisha, neema ya kuthibitisha. May it be active. Activate this grace, activate this grace, activate this grace, activate this grace in us, oh Father, in us, oh Father. Tunaomba leo katika jina la Yesu. My God and my Father, activate this grace, activate this grace, activate this grace, activate this grace in us, activate hii neema ndani yetu katika jina la Yesu. Hii neema, huu uweza unaothibitisha ukuu wako, huu uweza unaothibitisha uweza wako Bwana, tunaomba leo, tunaomba leo, tunaomba leo katika jina la Yesu, tunaomba leo katika jina la Yesu, tunaomba leo katika jina la Yesu. Shakarabazuka jokatana mazeketerebo, shakatana mazekerebo, shakayandalarababu rekasakayandalalaba. Neema ya miujiza, neema ya miujiza, neema ya miujiza ianze kuthibitika, neema ya miujiza ianze kuthibitika, neema ya ishara ianze kuthibitika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana katika jina la Yesu, hii neema, hii neema ya miujiza, hii neema ya miujiza ithibitike, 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 ithibitike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pahala pengine Paulo akasema ya kwamba I can do all things through Christ who give me strength. I can do all things through Christ who give me strength. Hiyo ni ufunuo Paulo alipata, alipokea kwa kujua ya kwamba mambo yote inawezekana kwa sababu ya neema ya kiungu ambayo inafanya kazi ndani yetu katika jina la Yesu. Na hivyo tunajiombea hata sisi katika jina la Yesu, kupitia hiyo neema hatutashindwa, kupitia hiyo neema hatutalemewa katika jina la Yesu. Kupitia hiyo neema tunatangaza leo katika jina la Yesu, tunapokea uweza, tunapokea uweza, tunapokea uweza wa kufanya mambo yote Wa kufanya mambo yote, wa kufanya mambo yote. Waliokuwa wamekwama, waliokuwa wamelemewa, tunatangaza leo katika jina la Yesu, wapokee hiyo neema, wapokee hiyo neema, wapokee hiyo neema, wapokee hiyo neema katika jina la Yesu. Wale ambao wanahisi kana kwamba wamefika mwisho, wamechoshwa, tunatangaza leo wapokee hiyo neema, wapokee hiyo neema, wapokee hiyo neema, wapokee hiyo neema, wapokee hiyo neema ya kufanya mambo yote, ya kufanya mambo yote, ya kufanya mambo yote, ya kufanya mambo yote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yote inawezekana, yote inawezekana, yote inawezekana, yote inawezekana kwa jina la Yesu. Father, we give you praise. We give you honor. And we glorify your holy name. Father, thank you for your grace, the grace of salvation that proves, that demonstrates your greatness, that demonstrates your power, your abilities. Oh Father, that proves indeed you are God in our lives. Tunaomba iandamane nasi hata siku ya leo. Tunaomba hii neema itatuongoza. Tunaomba hii neema itakuwa juu yetu katika jina la Yesu, ikithibitisha ukuu wako, ikithibitisha nguvu zako, ikithibitisha uaminifu wako, ikithibitisha upendo wako katika jina la Yesu. Pokea sifa na heshima na utukufu. In Jesus' name we pray. In Jesus' mighty name we pray. In Jesus' mighty name.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. If you would like to partner with us, please contact us on the numbers on your screen.